Katika kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakala wa DART umeshirikiana na wadau wanaopatikana pembezoni mwa ushoroba wa mabasi yaendayo haraka katika kuendeleza upandaji wa miti na kufanya usafi. Akiongoza watumishi wa DART katika maadhimisho hayo, mtendaji mkuu wa wakala huo Dr. Edwin P. Muhede amesisitiza ushirikiano baina ya wakala na wadau wanaopakana na ushoroba mabasi yaendayo haraka katika kutunza miti, kwani mbali na kupendezesha mji, miti hiyo pia imekuwa ikiwapatia kivuli majirani hao na watembea kwa miguu.
Na sisi tunaahidi kuleta mbolea hata kwenye hii ambayo tayari imeshakuwa ni mikubwa, ili iweze kuwa na uzalishaji mzuri wa majani na kivuli kiwe kingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mkiona watu wanakanyaga muwakemee.
Tunagombana nao sana, wala usio na wasiwasi.
Nashukuru sana.
Ndio maana mpaka miti yote unaona huko stawi pande kazi tumeifanya kubwa.
Yes, kuna kazi mmeifanya. Ninawashukuru na kuwapongeza.
Sawa sawa.
Muungano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar umedumu mpaka leo.
Naam.
Basi muungano kati ya DART na ninyi udumu tangu sasa na huko mbeleni.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa jamani?
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, haya.
Nawashukuru sana sana. Ila kwa sababu mtumiaji wa wakati huo ndo mmiliki, basi ili eneo mnamiliki ninyi. Sasa mnaonaje hii kazi ya kuhakikisha hiki kijani kipo tukashirikiana? Wewe unaonaje? Jambo jema, sio? Sasa mtusaidie. Sawa? Mtusaidie mkiwa hapa hata sehemu nyingine, mkiona mti unajeruhiwa urudishie. Ukiona mti unahitaji kusaidiwa, yani unatakiwa usikanyagwe, tusikanyage. Lakini ukiona mwenzako bahati mbaya anakosea na ukanyaga, mkumbushe. Si ndio hivyo eh? Tusaidiane. Mwisho wa siku tukiwa na eneo lenye miti mingi, na hii miti ambayo tunaipanda ikikua, tunaitunza ikikua, itakuwa na kivuli kizuri kuliko hiki hapa. Na sisi wote wateja wetu, na sisi tunapofanya shughuli zetu hapa za kupata kipato, tukiwa kwenye kivuli itakuwa jambo jema. Nimefurahi kwa sababu umesema utashirikiana na sisi.
Naye mmoja wa waendesha pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda anayefanya shughuli zake pembezoni mwa ushoroba mabasi yaendayo haraka aliupongeza wakala wa DART kwa kuwashirikisha katika zoezi hilo na hivyo kuahidi kuzuia uharibifu wa miti hiyo.
Lengo la kupanda miti kwa sababu ya kutunza mazingira na kupata kivuli katika mazingira tunaokaa, hasa kwa sie pale na nini bodaboda. Ahadi yangu kwamba nitaitunza miti na kuilinda kuanzia inapokuwa mpaka itakapokuwa mikubwa.
Aidha, Dr. Muhede amewataka baadhi ya majirani waliovamia njia za watembea kwa miguu kuacha mara moja kufanya hivyo, kwani wamekuwa wakiharibu miundombinu hiyo kwa kupitisha vitu vyenye uzito zaidi tofauti na ule uliokusudiwa pamoja na kusababisha ajali.
Tumeona kabisa kuna maeneo miti imekanyagwa. Yaani haijafa tu kwamba imekosa maji, maana wote tunajua ni kipindi cha mvua hiki. Haijafa kwamba hapakuwa na mbolea, ila watu wamekanyaga. Lakini pia tumejifunza kwamba baadhi ya maeneo mengine ambayo yaliwekwa kwa ajili ya kuwatembea kwa miguu, yani walkways, kuna wafanyabiashara wanatumia ndivyo sivyo. Wako watu wanafanya biashara za magari kwenye maeneo hayo, wako watu wanafanya biashara za kutoa huduma za usafiri wa mikoani kwenye maeneo hayo. Na kwa kuwa hizo walkway zilikusudiwa kutumiwa na wanadamu bila kutumia vyombo vizito, vyombo vizito vinavyopita maeneo hayo vimeharibu hiyo miundombinu. Kwa hiyo zoezi hili pia limetusaidia sisi kuweza kujua, ukiachia miti, kwamba hata miundombinu yetu mingine imechakazwa na watumiaji ambao hawakukusudiwa. Kwa hiyo kwa hao natoa wito. Moja ni kuacha mara moja. Lakini mbili, tutakumbushana, nimeelekeza tutakumbushana na wengine nimeongea nao, tutawaletea barua rasmi ili kwamba sasa maeneo wao ndio wanaowajibika kurejeza. Kama ilikuwa kuna peva, hizo pavements ziwepo. Kama kulikuwa kuna hizi tiles za chini ziwekwe.
Katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Muungano yenye kauli mbiu umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu, watumishi wa DART pia walipata fursa ya kupata elimu juu ya magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza.